For the public consumption. Gen Man is here.
Ni siku kadhaa zimepita, rapper Diddy alifunguliwa shtaka jingine na mmoja mrembo ambaye alidai miaka zamani alifanyiwa vitendo viovu na rapper huyu, yani rapper Diddy, kwa kumwingilia kimwili kwa nguvu. Sasa kuna hili jingine ambalo limekuwa reported na vyanzo mbalimbali vya kihabari baada ya mwanadada anayefahamika kwa jina la April Lampos kumfungulia shtaka rapper huyu na akidai kuwa alibakwa na Diddy baada ya kuleweshwa na kubakwa mara kwa mara na rapper huyo. Taarifa kutoka kwenye shtaka husika la April Lampos limesema kuwa kwenye miaka 90 alipokuwa mwanafunzi katika chuo cha masuala ya kimitindo, alisema kwamba Diddy aliamua kujitolea kumsaidia kwenye masuala ya mitindo. And anasema kuna siku ambayo aliweza kukutana na rapper Diddy kumzawadia zawadi kadhaa, lakini kumpatia pia zawadi za maua. And walikutana mwaka 1995 kwenye bar huko Soho ambako alimpatia kinywaji, yani kilevi, lakini sasa kumbe kinywaji hicho kilikuwa na madawa. So baada ya muda kujisikia vizuri, and rapper Diddy akampeleka kwenye chumba chake kwenye hotel itwayo Millennium Hotel. Sasa Lampos anasema kuwa katika wakati huo alikuwa anajisikia vibaya, yani anajisikia vizuri kama kizunguzungu, na hapo ndipo Diddy akaanza kumlazimisha kumwingilia kimwili, kwani alikuwa akijitahidi kuwa active lakini alishindwa, na alipokuja kuamka asubuhi akajikuta yupo uchi, lakini tayari amekwisha kuingiliwa kimwili kinyume na matakwa yake. Anasema kuwa miezi kadhaa baadaye Diddy alianza tena kurudisha ukaribu wake kwa Lampos, akimwambia kwamba atamsaidia pakubwa sana, hasa kumuingiza kwenye industry ya muziki kwa nchini Marekani na kumhusisha kwenye events kadhaa, huku pia akikiri kuwa alifanya makosa kwa kile kitendo ambacho alimfanyia hapo mwanzo. Anaeleza kuwa alipokutana na Diddy kwa mara nyingine, yani kwenye gari lake kwa ndani, wakiwa wanaelekea kwenye hoteli kwa ajili ya kupata dina, Diddy akaanza kumlazimisha kumwingilia kimwili, yani kufanya naye mapenzi kwa njia ya mdomo, licha kwamba katika eneo ambalo lilikuwepo, yani kwenye car parking, kulikuwa na watu. So hii ni swala jingine ambalo limeweza kuchukua nafasi kwa sasa kwenye shtaka jipya kumhusisha Diddy. Bado huu ni mwanzo tu, tusubiri mengine. Hii hapa ni SnS Management Man.
Get in the know, come on and get the